Gilly Bonny Online TV.
Kwa jumuiya ya vijana tumejipanga vizuri na utayari wa kuhakikisha ushindi wa chama chetu. Ushindi wa chama chetu unatafutwa, unalindwa. Pamoja na ushindi huu, kupitia Baraza Kuu nataka niwasisitize vijana, wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya, wenye viti wa kata na matawi yetu, kuwahamasisha vijana si tu kuzitafuta kura, bali kuwahamasisha vijana wenzetu kujitokeza kupiga hizo kura. Vijana wajitokeze kote, kama ambavyo sadaka ni muhimu sana. CCM oye! CCM oye! CCM CCM oye! CCM oye! Haya, tuendelee, tuendelee. Wajumbe tuendelee. CCM oye! Haya, tuendelee, wajumbe tuendelee. CCM oye! Haya, tuendelee na kikao jamani. CCM oye! Haya, naomba tuendelee na kikao. Baraza oye! Ndugu wajumbe, kwa tunalo jukumu la kuwahamasisha vijana wenzetu kote nchini kwenda kupiga kura kuanzia mashinani, matawini, katani, wilayani, mkoani. Ajenda ya kwanza iwe ni kila mmoja tuhakikishe anapiga kura. Tunajua tutashinda, lakini hatutaki kushinda ushindi mwepesi. Tunataka ushindi wa kishindo unaolingana na kazi ya kishindo tuliyoifanya ya miaka mitano. Tumeimarisha afya, ni kazi ya kishindo. Tumejenga miundombinu, ni kazi ya kishindo. Tumeleta mikopo ya vyuo vikuu, ni kazi ya kishindo. Tumeboresha mikopo ya wanafunzi katika vyuo vikuu, lakini tumeongeza mikopo ya vijana katika halmashauri zetu, ni kazi ya kishindo. Tumeimarisha uhuru wa watu kujieleza, hii ni kazi ya kishindo. Demokrasia ndani ya nchi yetu imeimarika, hii ni kazi ya kishindo. Lazima na ushindi wetu huwe ni wa kishindo. Kwa lazima vijana tujitokeze na tufanye. Yapo maneno yanasemwa na tusipoyasema haya watahisi hatuyasikii. Nataka niwaambieni, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndio tanuru la hoja, ndio tanuru la viongozi imara wa leo na kesho wa chama chetu. Jamii za wafugaji tunaambiwa jeuri ya mfugaji iko kwenye zizi la ndama. Hili ndilo zizi la Chama cha Mapinduzi. Hoja ya kwamba kuna watu wanasema wao watakuwa ni marais wa watu wote, hawatokuwa marais wa wanyonge. Sisi tunasema tulianza kwa kuwa marais wa watu wote na tukawapa kipaumbele wanyonge. Magufuli amekuwa rais wa watu wote, ametunga sheria zinazogusa watu wote, ameleta bajeti inayogusa watu wote, ameweka viongozi wanaotoka kwenye makundi yote, lakini amewafanya wanyonge kuwa kipaumbele kwa sababu hawa ndio the voice of the voiceless, ndio sauti ya wasiosikika. Kwa hiyo hatutojuta wala hatutokana kusema kwamba wanyonge tutaendelea kuwapa kipaumbele kwa sababu wao wanatakiwa washikwe mkono, wao wanatakiwa wasemewe, wao wanatakiwa watetewe, wao wanatakiwa wawezeshwe, wao wanatakiwa wafikiwe, kwa sababu hawafanani na wengine katika hali zote. Wanyonge hawa ni mayatima, wanyonge hawa ni wajane, wanyonge hawa kina mama walioachwa na waume zao, walioachwa katika familia maskini. Hawa wanyonge tutaendelea kuwa nao, tutawaongoza watu wote, lakini tukiwapa kipaumbele wanyonge. Lakini wapo wanaosema Magufuli huyu ameleta maendeleo ya vitu, madaraja madaraja hivi, hospitali hospitali tu, maendeleo ambayo hayagusi watu. Barabara wanapita watu, hospitali wanatibiwa watu, madawa wanatumia watu, shule wanasoma watu, bajeti inayotolewa mishahara wanalipwa watu. Jamani, viwanja tunavyopima wananunua na kujenga watu, mikopo tunayotoa ya vyuo vikuu wanapewa watu, elimu tunayoboresha wanasoma watu. Piga makofi kwa watu.
Na sisi tunaendelea kusema tutaendelea kuboresha vitu kwa sababu ndio msingi wa kuhudumia watu. Nataka nimalize kwa kuwaambieni wajumbe wa Baraza Kuu, uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa kuonyesha vijana tunaweza, kwa sababu rais wetu tangu ameingia, mwanzo vijana, sasa vijana, kesho vijana, yeye ni vijana wakati wote. Na sisi tunakuambia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, una vijana bwana, tembea kifua mbele, una vijana. Na hii shughuli tutaifanya ili ujue unao vijana. Baraza hili umetupa wakuu wa wilaya. Baraza hili umetupa makatibu tawala. Baraza hili umetupa maafisa tarafa. Baraza hili umetupa ajira vijana katika mashirika na taasisi mbalimbali za serikali. Kila ukipanga kwenye kamati kuu unasema vijana wako wapi? Kila ukipanga kwenye baraza la mawaziri unasema vijana wanapewa nini? Kila ukiingia katika mikataba ya kimataifa unasema vijana watanufaikaje? Wewe Magufuli, sisi vijana tutakachokifanya kwako Mungu anajua. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa heshima, na tutampa Magufuli kura za heshima kwa kazi aliyoifanya kwa vijana. Tunaposema Tanzania ya viwanda, wanaoajiriwa ni vijana. Tunaposema tunajenga miundombinu, wanaopata ajira katika kazi hiyo ni nani? Ni vijana. Tunapoboresha usafiri wa anga, usafiri wa maji, wanaosafiri na kusafirisha ni vijana. Tunaposema tunaongeza bajeti ya vyuo vikuu, wanufaika ni vijana. Tunaposema tuongeze idadi ya vijana na wanawake katika vyombo vya maamuzi, wanufaika ni nani? Ni vijana. Nani kama Magufuli nchi hii? Tena tusimlinganishe na vitu vya kijinga hivi. Kwa hiyo kuhusu chama chetu na ushindi wa mwaka huu, bila ya shaka jumuiya yetu iko imara, iko madhubuti sana. Sasa nimalize ndugu wajumbe. Kazi ya leo ni fupi na haina mambo mengi. Haina mambo mengi. Nimebakiza mambo mawili tu ya msingi sana. Leo wakati tumeingia kwenye kikao hiki tulipata nafasi ya kusimama kumuenzi aliyekuwa mwenyekiti wa taifa wa chama chetu, mzee wetu marehemu Benjamin William Mkapa. Ndugu zangu, leo tumeweka nembo zetu hizi nyeusi katika mashati yetu. Tumetoa salamu zetu za rambirambi kwa pamoja kwa sababu ya shujaa wetu, jemedari wetu, mzee wetu, jasiri wetu, mshindi wetu, kiongozi aliyeongoza mapambano ya kujenga chama chetu tangu mwaka 95 mpaka alipomaliza muda wake wa uongozi. Amekuwa mwenyekiti wa chama chetu, kiongozi wa kamati kuu ya chama chetu, kiongozi wa halmashauri kuu ya chama chetu, mwenyekiti wa mkutano mkuu wa chama chetu. Katika kipindi chake cha uongozi wa chama chetu, chama chetu kiliimarika, chama chetu kilikuwa imara. Amejenga msingi mkubwa wa kikatiba ndani ya chama uliojenga mageuzi makubwa tunayoyaishi leo. Amefanya kazi kubwa ndani ya serikali iliyojenga msingi mkubwa wa ustawi wa maendeleo na uchumi wa nchi yetu. Sisi kama vijana leo tunamkumbuka na tunasema kwa pamoja tutamuenzi. Tutamuenzi mzee wetu Benjamin William Mkapa kwa sababu yeye amebaki kuwa ni alama ya viongozi waliokifia chama hiki pasina shaka wala aibu kabisa. Mzee Benjamin William Mkapa amelelewa na Mwalimu kama tunavyolelewa sisi na Magufuli leo. Akaibuliwa, akajengwa, akaaminiwa, akapewa nafasi, na yeye alipopata nafasi akawaibua wengine, akawajenga mpaka tukampata Magufuli tuliye naye leo. Ndugu zangu, tumepoteza. Ndugu zangu, tumeondokewa. Deni tulilonalo vijana wa CCM ni kina nani watakuwa wakina Mkapa wa leo na kesho? Ni nani Mkapa wetu wa kesho kutwa? Ni nani Mkapa wetu wa kesho? Sisi tunalo swali la msingi. Nani atayaishi maono yake? Nani ataishi falsafa yake? Nani atasimamia misingi aliyoyasisi Mkapa? Ndani yetu ni nani? Tujiulize. Wakina Mkapa lazima watoke miongoni mwetu. Tukihakikishia chama chetu kwamba wakina Mkapa wameondoka, lakini uhakika wa wakina Mkapa upo, tutawapata kutoka miongoni mwetu. Ndugu zangu, tumuenzi mzee wetu kwa matendo. Hakika msiba wake ulikuwa ni pigo kubwa kwetu sisi, kwa taifa, kwa jamii yetu, kwa Afrika nzima na kwa dunia. Tumuenzi mzee Benjamin Mkapa na tumuombe Mungu ampe pumziko la milele. Hakika tumepoteza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.